Asalamu alaikum wanapionea. Nazungumza hapa kwa jina naitwa Hamis Bakari Kimaka. Kuna jambo ambalo nimeliona kwenye dashboard, ipokuwa ufafanuzi watautoa ndugu zetu ambao waliokuwa na elimu katika hili zaidi, isipokuwa tu kumbukumbu yangu ni kwamba tarehe inakumbukwa kwa wanapionea karibu sote sisi, ambapo tarehe 14 mwezi wa 5 kutakuwa na mkutano Canada. Nafikiri dada yetu Doris Jean huwa ameshatuambia muda mwingi na viongozi wengine, isipokuwa kitu ambacho ningependa kukuombeni ndugu zangu, naamini kwamba tumefanya jitihada kubwa sana za kuweza kuimarisha huu mradi wa Pi Network tangu unaanza mpaka tuliposimama, japokuwa tunaendelea pia, lakini nikikusudia kwamba zile harakati za barter trade na mambo mengine za kuimarisha huu mtandao, lakini nimekaa nimefikiria jambo kwamba japokuwa tumefanya majambo makubwa mengi ya kuweza kuimarisha mtandao na hatimaye ifikie open mainnet, lakini kitu kingine kikubwa ambacho mimi nimekiona au nimekiwaza, hizi tarehe hizi muhimu ambazo zijazo za mikutano ambazo za viongozi wetu kwa temu, pale ambapo watakuwa wanajadili kuhusu hizi pesa hizi za mtandao ikiwemo Pi, na kubwa zaidi kama vile tunavyotambua kwamba kikwazo ni viongozi wakubwa, marais wa nchi hizo kubwa za Kimarekani na mfano wake. Mimi maombi yangu kwenu kwamba hivi tuna imani katika haya magrupu, kuna watu ambao wapo katika imani ya dini, wanamtambua Mola wao ambao amewaumba na wanawasimamia majambo yao yote katika maisha yao. Mimi na imani wapo ambao wanatambua uwepo wa muumba wao. Naloomba tufanye maombi, kila mmoja atumie nafasi yake, muda wake, hususan aamke usiku, amwelekee muumba wake, amfahamishe kwamba hizi tarehe muhimu hizo ambazo watazojadili hizi Pi Network na mitandao mingine, basi Mwenyezi Mungu awabadilishe nyoyo zao, wakubali, waunge mkono huu mtandao wa Pi Network. Kwa kufanya hivyo mimi nasema itakuwa bora sana, sababu wale ni binadamu kama sisi. Wakati mwingine tunaweza tukakosa neema kwa wakati sababu tu wataleta ubinadamu wao, lakini tukimkabidhisha Mwenyezi Mungu jambo letu hili, tunamwambia Mwenyezi Mungu jitihada zetu za kinadharia na vitendo Mwenyezi Mungu tumezionyesha. Kwa hiyo sasa hivi tumeshafikia kiwango kizuri, tunakuachia wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maombi yetu kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu awafanye hawa viongozi wakubwa ambao wana kauli ya mwisho ambayo kwetu itakuwa ni neema au itakuwa ni majonzi, basi waweze kukamilisha hili jambo tupate neema kwa wakati. Inawezekana neema ikawepo, lakini isitokee kwa wakati. Mimi na imani kwamba tujalie kama itatokea miaka 10 20 ya baadaye, kwa sisi wa Tanzania kwa kweli sisi ni watu wa njaa, tutaumia sana katika hilo. Kwa hiyo tuombe kwamba hili jambo tumwambie Allah kwamba atuwepeseshee, awataifishe wale vinani wa viongozi wetu wakubwa wa hii crypto, kina Trump, wapate utiifu dhidi ya hili jambo ambalo tunalihitaji watu tulikuwa wengi. Mimi maombi yangu ni hayo, lakini sijaona bora mara zote tukawa tunapiga kelele za kuhitaji open mainnet, lakini hatumshirikishe Mwenyezi Mungu. Hili naona litakuwa kosa kwa mtu mwenye imani, anaweza akatambua nini nakusudia, na kweli Mwenyezi Mungu anaweza akafanya jambo, anafanya.
Tukimwambia kidhati kwamba sisi tunahitaji kitu fulani kwa maslahi ya kitu fulani, Mwenyezi Mungu hana khiana. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema niombeni nitakujibuni. Ndio sifa yake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapenda aombwe, yuko tofauti na mwanadamu. Mwanadamu hapendi kuombwa. Kwa hiyo tutatumia nafasi hiyo, kwa mfano kwenye grupu hizi kwamba wakijitokeza watu kadhaa wakamwambia Mwenyezi Mungu kidhati, na naloomba kwamba kila mmoja kwanza ajiamini kwamba ana nafasi pekee kwa Mwenyezi Mungu, kwamba akiongea jambo atamsikiliza, sababu mpaka Mwenyezi Mungu anakuumba kwa maana kwamba anakutambua umuhimu wako wa uwepo wako. Kwa hiyo mimi nasema tusijidharau na tusidharau hii nafasi. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu hizi siku ambazo zitakuwa za mikutano kujadili huu mtandao wa Pi, basi Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wetu kwamba walipitisha hili jambo katika uhalisia wake ambao sisi tunauhitaji. Mimi maombi yangu ni hayo. Kama tutakuwa nimekosea nisameheni, lakini nafasi ya kimaoni ambayo naitoa kwenu, nimeona nafasi pekee ambayo sasa hivi tusingekuwa tunajadili mambo kimaneno maneno tu, isipokuwa tumkabidhi Mwenyezi Mungu hili jambo alisimamie kwa namna vile ambavyo tunahitaji, lakini pia anavyohitaji zaidi ya Allah Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nasema mpaka sasa hivi naishia hapo. Kama kuna maoni yoyote basi fursa ipo, takusikilizeni ndugu zangu.
Harakati naona zinaendelea, watu ni wengi sana wananunua Pi kwenye exchange kwa kasi sana. Sasa imeshafuatwa na watu kadha wa kadha leo, wanaomba sana kushauriwa namna ya kununua Pi. Wengine wanatumiwa kile kitabu lakini hawakielewi, lugha hazipandi, ila hamna shida. Sasa kama hujui kabisa namna ya kununua Pi kwenye exchange yoyote na una kafedha kako 20,000, 30,000, 50,000, unataka ununue Pi, nifate inbox nikuelekeze hatua kwa hatua mpaka upate Pi kwenye exchange, kwenye wallet yako ya exchange au kwenye wallet yako ya Pi browser kama ni activated. Nifate inbox. Nataka watu ambao wako serious na hela unayo, so unanifuata nikufundisha, alafu ukakae tena usubiri upate hela, hujui unapata lini. Nataka watu ambao tunaongea, ana hela namuelekeza, anapata Pi zake fresh. Na ikumbukwe leo ni Ijumaa, kesho Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano watatoa hilo tangazo la ecosystem. Hatujui linasema nini. Sasa kama hatujui linasema nini, linaweza likaathiri bei ya Pi sasa hivi ikawa kubwa, ikapanda. Kwa kuanzia wiki ijayo bei ya Pi inaweza ikapanda kwa kasi, na hata sasa imeshapanda. So tena 0.5 sasa hivi ni 0.7. Kwa hiyo mwenye $1 leo nimeona wamenunua, walionunua nimeona ni Pi 1.37 $1. Muda sio mrefu $1 itakuwa Pi moja. Kwa hiyo nawasihi sana, kama una hela yako, una kiu ya kununua, hujui kabisa ufanyeje na huoni wa kukusaidia.